That have never protected me. Mshaiona nikiambia watu wambully ama wabully mtu yoyote? Ah, no. Let's not go that way.
Ilisemekana ati wewe ulikuwa unaacha watu wa mtusi kwa nini? You can't control social media, my friend.
I never did. I never did.
No one can control social media. Nita control ile kidogo nye naweza na ingine you can't.
Exactly, but you know, don't they need to focus.
So hiyo kukuja kusema ati she never protected me, she never, kwani yeye ni God atafungia watu huko nini ama yeye ni Elon Musk atafunga sijui hizo vitu.
So I was supposed to protect people from what they are writing. Did she protect me? First off, I did protect her. And people can tell. Don't use my name.
Ile wakati akiitwa mermaid huko, akiitwa mermaid, watu wakuja kwa live wakikuuliza mermaid wako ako wapi. You used even to block people. Mimi nikikuja hapo nikicheka, kuna time hata ulinikasirikia juu nilicheka ameitwa mermaid.
Exactly.
Na ilikuwa ni ukweli.
Ah, you guys don't provoke me.
Alafu sasa you never protected me, you never protected me.
At it's 9 months since what were you doing in my WhatsApp on 30th ukisimp nikakwambia success.
Ulikuwa unataka protection gani?
Acha niwaonyeshe. Kwani nashinda na protect, wacha niwaonyeshe.
You never protected me ya ngoa makachie. Kwani yeye ni president wetu Ruto ndiye aprotectiwe?
Alisema tarehe ngapi? Do we have to even prove?
Awino, wewe pia ukiendelea kunitumia utu 200 nitakupiga kofi penye huko.
Nawauliza, let me ask you. Na vile ulikuwa unaandika novel. Mi kwanza mtu nitawahi pata usiwahi niandikie hizi manovel. This is so irresponsible. Mi sijaibully mtu. Na mkinirecord msiniekee marupurupu ya watu wengine. I said it's enough. I have been bullied for no reason. Sinione ni kama mimi ni mjinga. Nataka muangalie pale juu imeandika 30th September, right? Ndio hiyo hapo juu. Nikivuruta hivi sinaonyeshana. Hizi ni nini? Na mimi nikaandika nini?
Hiyo yote ni novel bana, mtu anakuandikia novel.
Kama wewe ni mjanja umesha screenshot hiyo. Kama wewe ni mjanja usha screenshot hiyo. I'm not here to prove anything, but don't use my name. Nitazileta one by one, one by one. We. Do not. I only said set plans and in fact, acha niwasomee. Hata sijui ninashinda acha niwasomee. Let's do it.
Wacha weka AI isome.
We go low, you go low, I go below. Nyinyi ndio mlianza kunichokoza. Mimi sijawahi chokoza.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Better. Lakini surely. Yo. You don't have to pull a victim card. Oh my God. Badi nikikwambia ukisoma hizo vitu vizuri una incriminate ako kasichana. She's just used.
Wewe mwako tu nyamaza pia.
Ukweli.
Nilikwambia mimi nitakucharaza pia wewe. If she's being used, she was used. Kwani ni mtoto? Amekuwa Nelima wangu hapa nitasema ati they are using my Nelima. That is stupidity. Kila mtu ako na akili. Kwanza mtu mwenye amezaa ako na mtoto ako na akili. Hakuna mtu anatumiwa hapa. Kubali kutumika, tumika na ukisonga mbele.
But I just feel, I think it's high time we call out this action once and for all to save any other person who is in that trap. Wow.
Hakuna wa kuwasave, wacha kila mtu aingie huko apatane na yake. Huyu mwingine amefurahi sahii ati ako bal, anakuja ametuongelesha hapo, anatuongelea vibaya ati hakukuwa rafiki yangu. Okay, sawa, tumekubali. Mimi hata tukukuwa tuna associate na wewe juu hata huko unatusaidia by the way, si ukweli isemwe. We were just being there to help each other, but you are not helping us. Hata ukisema ulikuwa rafiki yetu, ukuwa rafiki yetu, it doesn't matter, haitusaidii anywhere. But the problem is Shungu huko hivyo BAL, na mtu mwenye alikuwa aende BAL alikataa kuenda. Na wewe pia unaomba mtu mwenye alikuwa apelekwe BAL alikulana na mtu wako before aende US, tunaomba msamaha. Unaomba msamaha nini? Huyu ndiye anaitwa Aisha ama sijui ndiye anaitwa Yelisha ama Isao whatever.
Menipiga mbonge la butwa. Bloggers mkinieka msiniongezee marupurupu, mkiwaeka msiniongezee hapo. Juu mimi nimeblock bloggers wengi. Unless wale wanikute kwa mtu mwingine, but hey, stop adding additional people on me. Lakini those developing stories nimeshtuka. I know I deserve better.
Acha niwaambie guys, nimepata tena wajinga wengine huko kwa live wengine, wajinga vichwa mbaya, community stupid people. Eti hey, it's not good kukuja sijui beshte yake anakuja anaongea. Nakuja kuongea juu alikuwa part of our friendship zone. Alikuwa beshte yangu ndo maana naongea. Niko na uchungu juu nilikuwa nakaa na mtu anaweza niua.
But you know I met that person kwako.
Nyamaza. Niko na uchungu juu nilikuwa in the name of friend. Kama anaweza fanyia Mashiri hivi na alikuwa friend yetu, alikuwa kwa friend circle, si angeniua basi? Hmm? Ndio maana nakasirika. I don't like hypocrisy. I don't fucking like it. So mnipeleke penye mnanipeleka huko, oh, si mzuri kukuja kutetea beshte yake, angeacha beshte yake aongee, beshte yake ni mature. Maturity pelekeni kwenu. Maturity peleka kwenu.
Unataka tufunguke tuanze kuongea ama ndio tukue nini?
As long as maturity yangu inanifanya nipate pesa, pelekeni kwenu. Mpeleke kwenu muone kama wazazi wenu watakula hizo maturity. Nilikuwa mature, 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 mature ndo vitu gani? Mnajifanya hapa mature na nyinyi hata mna hata class 2 certificate. Kwendeni huko.
Ati tulia chumba ongee. Nishatulia mi hadi nakunywa kamaziwa kangu. Nimelala nikashindwa na kwa kulala, nikaamka kwanza nione hizo vitu nenye kai.
Hamsa mwenyewe saizi amekonda, anaendelea kukonda tu juu ya nini? Anajua penye yako ni kubaya. Amevaa shati ni kama shati imemvaa, kumbe ni shati ya wenyewe haikuwa saizi yake. Na unakuja hapo unaturingia, unaturingia, unaturingia nini? Eh.
Shati ilikuwa ya nani?
Ya Yelsha, Aisha ama sijui ndio Yelsha.
I know you deserve better. Someone better, but somebody had to.
Watu wamenunuliana huko matching juu huyu amekataa kuenda, wewe umekubali juu wewe ndio the cheapest, afu unakuja unatuongelesha vibaya. Ungetuuliza hata mapema, tungekupatia advice vile unaweza kula huyo mzungu pesa, tungekuambia. Si badi wangu ametoka na kwambia kama huyu msee ako na pesa na unataka go for it. Huh?
Pesa gani? Si nimeona kuna mahali anasema
Ona sasa hii wewe unavaa nini shati ya wenyewe. Shati size ilikuwa ya Yelsha. Wewe juu wewe ni mwebamba, Yelsha ni mnono kiasi, as in Yelsha ako na body kiasi, umekuja ni shati imekaa nikaa imekuvaa.
No. Nikidrive usiku mi ukaa hivi by the way. Na tena nimekuja na nikaingia nilale kidogo nikaamushwa na bonge la mshtuko. Kai. What do you guys do?
Hebu sema, hebu badi sema hiyo shati ilikuwa ya nani? Hizo manguo za matching zilikuwa za nani?
Ashley, Yelsha, Stemi Yelsha.
Mnakuja mnasema hapa ati mnafaa kuongelesha mtu in fact hata tunamsaidia, si eti nini.
Oh, yeah.
Angetuuliza tungempatia tu information.
I wish Si angeniuliza mimi mwenyewe na nilikuwa na yeye Kisii akisema we are not friends.
Juu.
Si nilikuwa na yeye Kisii akinipea stori za watu wengine wenye hata sitaki kumention hapa. And then all of a sudden now I am the villain in the story. Like I mean, like really, like really, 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 I'm just shocked.
Saizi tumeweka DP za purple, tuna fight hizi GBV.
No. Aki, I'm shocked.
Tuna fight GBV, tumeweka nini za purple, tuna fight GBV.
Ati nguo zilikuwa za nani badi? Nguo zenye zilivaliwa vacation matching ni za nani?
Shida zingine zimeanguka left, right, center.
Badi, nguo zenye zimevaliwa matching vacation ni za nani?
Yelsha Stemi, sijui Aisha ama Aisha Maisha, Maajabu, whatever, sijui ndio nani huyo, hata mi simjui.
Hey, mama yangu, game over. Game over. So we already know who are sending emails. Then when I could not even befriend anyone, naambiwa nina cheat. Hey, Mungu wangu, I wish ninge cheat tu vizuri. Na wanawake 10, nilicheat na mmoja, ninge cheat na 10. Mimi nilicheat na mmoja. And I am so proud I did it. Juu hata si kucheatia Kenya. I am so
Na huyo mwenye ulicheat na yeye, hata huku cheat, hiyo time yake hauku cheat. Ulikuwa na huyo na huyu mzungu kierere huyu nini kichwa mbaya, mwendo wazimu, akakuja kwa sako.
I wish ninge cheat, but I'm just shocked. Yo, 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 like, yo.
Na nilishinda nikakwambia, ukafanya mkisi karibu kichwa iruke.
No, no.
Akaanza kukupelekea huku ma email left right, kumbe una deal na watu wazimu. Anyway, acha ni mute kwanza hata.
I know you deserve better. Somebody. Haki nasikia niko na huruma kwa roho. Wa, why? Wa, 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 wa. Wa, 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 in the, wa, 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 in the. Kamush sasa. Na pia mwache kunitumia by the way. Sijui hata hizo vitu ninatumiwa kwa nini. Msinitumie tena. Hata sijamaliza kuzisikiliza, nimechoka katikati, nimechoka katikati. But guys, if you record me, do not put other people. Do not use my name on somebody's taggings. Na Emo ulicheat. I cheated. Hi, me I cheated in 20 what?
Ati Lavagala alisema ulimgongea.
And I never cheated in Kenya, bro. Like never.
Lavagala aligongewa Ngoja wewe.
Na nilijilipia.
Ngoja, hebu mseme ule mwenye Lavagala alisema aligongewa ni mgani huyo? Ati Rosina.
Sijui. Ha? Nani? Alijua. Si tulikuwa tunaongea, nilikuwa naongelesha wote wawili.
Ati
Nilikuwa naongelesha wote wawili, hatukuwa tumekutana na yeye.
sikiza. We, Emashir, sikiza hii.
Hatukuwa tumekutana na yeye.
Emashir, sikiza hii ama ni kumute.
Ni mute kidogo juu nasikia kuongea leo. But seriously, that is too low, honestly. Haki ya wasichana wa Mungu wangu na hurumia.
Alisema ati alimgongea nani?
Nani?
Ati Rosina Sharon. Ati ulimgongea Bandu. Bandu ni nani?
Mimi. Mimi.
Hata Emma sidhani kama I meet na Bantu wala.
No, I met Bantu in my birthday in hiyo anniversary yangu na huyo muganga. Na alikuja na huyo lover girl.
Na huyo Lavagal alikuwa anashika matako ya huyo mganga huko hivyo kwa parking.
No, you deserve better. Wewe hebu tuomboleze Betty Bayo kwanza. May her soul rest in peace. May we never die young. May we never die in accidents.
And leave our kids.
May we never be sick. May that karma they are trying to tell us about, karma, karma, karma. Before anifikia atakuwa amekucharaza hizo hips ziko kombo zikuwe sawa. And don't musini mention See you heal watu mimi nilikutoka kitambo yawa.
Unajua kwanza kuna hii nomnya watu wanasema ati if somebody is yappering they have not healed, sijui nini nini.
Ni waona nikikujia, me I'm not even looking for them.
Who told you? Sasa mnataka mtu anyamaze ndiye afaint usiku, ashinda akiumwa na ulcers amenyamazia kitu.
Mshinde mumeni troll, mumeshinda mumeni troll.
Ongei kutoke.
Wa mnadanganywa ati niliwa block.
Badi ongei kutoke. Kwani iko nini? Ongei kutoke.
Me I never blocked anyone. And then mukabembeleze nne huko mumwani block. I never blocked anyone. As a matter of fact, heal. Ni heal nini? Mimi nahealia kwangu, niko kwangu. Wewe uko wapi? Umelipa rent ya hii mwezi?
Takataka wewe.
Exactly.
Nil.
Tutaheal tukipiga kelele, usitusumbue. Na healing is a journey.
Na ni wewe unani watch.
Utuache.
You are the one watching me. I'm not watching you. You are the one who know me. I don't know you. Ah.
Ati anasema ati jina alikuwa mama masculine ndio maana sikumtaka. Sasa umepata ule mwenye anapost, sikia.
Tumikeni peke yenyu. But if you want to know the truth, if you want to know the truth, reach out, we will tell you the truth.
Na wewe pia ukinicut short nikiongea tena nitakupiga kofi ya hewa. Hebu nyamaza.
Nakumute. Usiniongeleshe.
Ati masculine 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 vindushi. Ati anajifanya masculine.
I didn't know you were masculine. I thought you were a same.
Badi nyamaza. Ati sasa umepata mwenye ananguruma anataka kuongea kama mbaba. Hello, my love. Na ananyamba huko chini polepole. Sasa ndio unaona huyo si masculine. Juu ameweka cutex kwa mkono.
Badi ona hii. Badi ona hii. Unajua
Hiyo nini? Wewe naitwa hizo vitu hapo.
hizi ni nini? Mokombero. Acha nikule ndio niende nikatumia karos Kenya nilitumiwa. Mimi siwezi pewa gift nikatae. Nitakatumia. Nitakatumia mpaka nikufe nikikatumia mpaka ile
Mimi naye niliwaambia mimi naye msinikujie.
ako kama ua nilitumia nitakatumia mpaka ile siku yenye nitapata bibi nitosheke. Juu mimi sizururi. Sizururi. At least sizururi. At least mimi sizururi. Acha kwanza nikule mkombero ndio niende nikakatumie leo.
Badi, Badi.
Yes, buddy.
Ebu enda kwa chat ya huyo msichana na wewe umunblock, nitume voice note nikiwa hapa, atoe wrist ya Kenya kwa mkono.
No, no, no.
Anaaibisha Kenya.
Ah, sitaki. It is too much. I cannot even dare. No.
Anaaibisha Kenya, atoe hiyo wrist ya Kenya kwa mkono. Na kama anataka ingine ambie Lavagal amtafutie yake.
Wow. I need to unblock this girl. Aliblokiwa bure. Ama nisimu unblock? Ni unblock ama akaekae huko, lakini ngoja. Woi. She's not lucky.
Wa guys, aki nime
Mnajua ni nani nasema ni unblock?
nani?
Yaani, let me tell you something, buddy. Vile nilifanyiwa kitu, acha niseme hii kitu.
Kumbe huyu msichana ndiye alikuwa anatuma ma email hapa.
Nilikuwa naombwa nikuje nikae na mtoto ndio waweze kupata time ya kuongea. Naambiwa, you know she doesn't have her own time. Can you just ask your nanny if she can take care of her child? And I offered. Kumbe nilikuwa na offer time mkaongee. Yo, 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 yo.
Ah, sasa mtoi wa Yelsha.
Hadi nampeleka movie na mtoto wangu. Acheni kushinda mkini text, kitambo hamkuwa mnani text.
Lakini bado
Stop texting me if you have my number atafuta. Stop texting me. Na vile nilikuwa naambiwa, ananiambia you know she doesn't even have time for us. Like I mean. Endeni mufikishie Lava Girl. Hizo nguo alikuwa amevaa ni za Stemi Yelsha, alikataa kuenda. Alikataa kuenda vacation na akasema she has all the reasons as to why not to go. We have screenshots, ndio hizi hapa nimetumiwa. Ndio hizi hapa. Na mwache pia kunitumia. Nilimwacha kitambo. Huyo alijanjaruka akajitoa mapema. Na nikadanganywa. Kai Mungu wangu, Mungu wangu, Mother Jesus.
Dignity. Hata kama
Yo.
nimemtusi, but at least naona ako na ka dignity kidogo.
Sahi don't even call me. I have been, nimekuwa nikitusiwa bure nikiambiwa ni mimi niliachwa, yet I know it's not true. Give me a minute, Tiffany.
I tried to charge it.
It's okay, I can give you my other one when I come back.
Tiffany, Tiffany,
Yes.
how are you?
Nilikuwa nashinda nikitusiwa bure.
Hi.
Kumbe hata I'm not even the
How is your cat?
I'm good.
Nyamaza na wewe ama nikumutia hapo.
Okay.
Na msinipigie simu leo. Sitaki simu zenyu.
Imagine guys, mimi naye nilisema sitaogopa. Si mlisema sijui karma karma nini? Karma mwenyewe ndo huyo asha knock. Tuko na evidence. Mwenyewe alicommunicate akasema anaenda bal na Yelsha. Anaenda bal na Yelsha, wamenunua manguo matching, amekuwa akiongea na Yelsha, amesema ati amedate Lover Girl 9 months. 9 months makachiet.
Achi, I have been, we were not, yo, stop lying, say the truth.
Wapi?
Nobody wants your relationship, bro. We do not want it.
Eh? Ati nini? Wewe huku mwenzako amekataa, ameamua kuvalue dignity yake. Wewe juu uko available for any, wewe vile uko available for any rat or any cat, unapatikana tu. Umeenda. Sahii unavaa nguo zenye ni oversize, unakaa nika umehang ndani ya nguo.
Aende akamwambie nani huyo, na then I will also give another two names bado. Aende amwambie ukweli. When you start dating someone, you tell them every shenanigan, whether ni bad or good. Let them know who you are. It starts there. Not by starting by lying and lying. That is a red flag. You start by saying the truth. Kama mimi nikianzana na yeye nilienda nikacheatia Dubai mara mbili. Na hiyo si kucheat, we were getting to know each other. Na nikashikwa.
Kwanza hukukuwa sure na huyu nini? Hukukuwa sure na hii salamanda.
And I don't lie about anything. Me, I say my truth because I did it.
Alafu wewe nisikie, ngoja, hebu niambie hii kitu kama ni ukweli before nipayuke pia mimi wanikujie na nimesema uongo. Ati Lover Girl ndiye aliwa connect ama nilisikia nini?
Wapi?
Si tulimjua through Lover Girl.
Wapi?
Mi najua, si niliambiwa hivyo jana.
What a hypothetic liar. Simwambia kutumia penye tulikutania. Why are they lying?
Si Lover Girl alisema alimjua before wewe na mlijuania through yeye.
Sasa mbona hawakudate hiyo before mimi basi? They should have dated. Why if you knew me, if buddy you knew me before that other person, why did you choose me to date me?
Wewe pia usini explainia, mimi nimekuja kukuuliza ndio nijue kitu kama ni ukweli.
Ndio nauliza, is it even making sense? Why would you meet somebody else that you went? Kizungu imeenda kwao. Kizungu ishaenda kwao. I mean, it's even worthless. But do not mention my name. Even you bloggers, do not say ex wa. Niko na ex wengi sana, wengi wengi, hata wengine naona sahii wanacheka huko kwa comment section. Mimi nimekuwa kwa ndoa mingi, yegi Mungu nisaidie tu. Acha tu nikule mkombero.
Lakini wewe hizo si ndoa. Kuna zingine zinaitwa draft dating, zingine zinaitwa inaitwa aje, cancel subscriptions. It's not ndoa.
So now you know me because I know you, and now I don't want to date you. Now I have to break up with the person that I have so that we can date. Is it even making sense? Is it? It's not making sense. So bloggers, when you put my whatever's there, please do avoid putting ex wa. Do me alone. Acheni kunitrendisha watu na jina yangu. Oh, you gave me fame. Who knew you?
Alikuwa anajulikana tu US na makaratasi yake makadi, lakini hakuwa na nini.
Oh, you are bullying my child. Who has ever heard me talking about any child? Who has ever heard me talking about her child, by the way? Msinifanye niongee na mimi siongeagi. I have never bullied anyone, even them. Sijai wa bully. Have I ever bullied them?
Mimi niliwabully jana. Huwezi ongelea best friend yangu na niwaache.
But I have never bullied anyone. I've never. Mi sijai bully mtu yeyote. I've never sat here to bully somebody. Actually, I have always protected her. If I wanted her to be bullied, I would have done it way before. Na mwacha kunitext, nimesema nimejistaki. Staki messages aina msinipigie. Like, I mean,
Pandisha Lover Girl, mwambie akuje, mwambie akuje request aone tu kama tumpandishi.
why would I be bullying somebody's child and I have my child? Over what reason? Enda na huko. Nikikumbuka niliwahi kukutumia pesa ukatengeneza hiyo uso yako, hizo vitu sijui zinaitangwa buttocks, naweza ichukua tena. Ma niichore hivi na wembe.
Lakini pia ulitumika. Ati ulitumia pesa utengeneze buttocks.
Hebu shuka wewe. Na yeye yenye alinitumia na mention. Na mimi si mention mpaka nili ama nipandishe King Master hapa.
Na ile yenye ulimtumia pesa ya ndege akuje na yeye ni mzungu badala ajinunulie ndege.
I've always muulizeni, enda mumuulize aseme ukweli. Nilisikia akikwambia ako na pesa, sijui ako na ile kuna kale ka recording uliniforwardia. Sipandishi mtu mwingine.
Asi jana alikuwa ananiambia ati I have money, enough money.
Stop using my name. I do not want anyone to use my name. I do not bully people. I'm not a bully.
I have enough money.
I do not even encourage people to bully others. I have been bullied before. I have been bullied even right now. Nikiambiwa ni heal. I healed a long time ago. Ulizeni huyo Mkisii nikiwa Kisii na yeye kama sikumwambia tulikuwa tushaachana kitambo. Ah, who is this?
Charles.
Who is this? Hi.
Hi.
Huyu ni nani?
Je, umenipicha?
Ah? Stop putting me in a spot. Mnanifanya nakaa ni kama mimi ndio kabaya. Simply because I don't speak out. Ah, no. You go have fun. Don't mention my name. Don't include me in anything. I do not. I do not. And I'm going to say it in English. I don't want you to struggle with your translator. I do not bully people. I left you way ago, but you were simping up to 30th September. I have them. You have been envying me and telling me that you want to be where? Tawawekea hizo screenshots sahi, msicheze na mimi. I have been so silent. By the way, na nyamaza na nyamaza, musini provoke. I have been so silent. I have been protecting people that have never protected me. Mshaiona nikiambia watu wambully ama wabully mtu yoyote? Ah, no. Let's not go that way.
Ilisemekana ati wewe ulikuwa unaacha watu wa mtusi kwa nini? You can't control social media, my friend.
I never did. I never did.
No one can control social media. Nita control ile kidogo yenye naweza na ingine you can't.
Exactly, but you know, don't they need to focus.
So hiyo kukuja kusema ati she never protected me, she never, kwani yeye ni God atafungia watu huko nini ama yeye ni Elon Musk atafunga sijui hizo vitu.
So I was supposed to protect people from what they are writing. Did she protect me? First off, I did protect her. And people can tell. Don't use my name.
Ile wakati akiitwa mermaid huko, akiitwa mermaid, watu wakuja kwa live wakikuuliza mermaid wako ako wapi. You used even to block people. Mimi nikikuja hapo nikicheka, kuna time hata ulinikasirikia juu nilicheka ameitwa mermaid.
Exactly.
Na ilikuwa ni ukweli.
You guys don't provoke me.
Alafu sasa you never protected me, you never protected me.
At it's 9 months since what were you doing in my WhatsApp on 30th ukisimp nikakwambia success.
Ulikuwa unataka protection gani?
Acha niwaonyeshe. Kwani nashinda na protect, wacha niwaonyeshe.
You never protected me ya ngoa makachie. Kwani yeye ni president wetu Ruto ndiye aprotectiwe?
Alisema tarehe ngapi? Do we have to even prove?
Awino, wewe pia ukiendelea kunitumia utu 200 nitakupiga kofi penye huko.
Nawauliza, let me ask you. Na vile ulikuwa unaandika novel. Mi kwanza mtu nitawahi pata usiwahi niandikie hizi manovel. This is so irresponsible. Mi sijai bully mtu. Na mkinirecord msiniekee marupurupu ya watu wengine. I said it's enough. I have been bullied for no reason. Sinione ni kama mimi ni mjinga. Nataka muangalie pale juu imeandika 30th September, right? Ndio hiyo hapo juu. Nikivuruta hivi sinaonyeshana. Hizi ni nini? Na mimi nikaandika nini?
Hiyo yote ni novel bana, mtu anakuandikia novel.
Kama wewe ni mjanja umesha screenshot hiyo. Kama wewe ni mjanja usha screenshot hiyo. I'm not here to prove anything, but don't use my name. Nitazileta one by one, one by one. We. Do not. I only said Set plans and in fact, cha niwasomee. Ka sijui ninashinda niki cha niwasomee. Let's do it.
Wacha weka AI isome.
We go low, you go low, I go below. Nyinyi ndio mlianza kunichokoza. Mimi sijawahi chokoza mtu. You started a war that you cannot finish.
Badi weka AI asome.
I left. Sisomi, nataka wajisomee. You envy someone that you say you are dating. You are jealous of somebody that you say you are dating.
Kama hiyo si uchawi.
Mnashinda mkiniua kwa barabara na gari nimenunua na pesa yangu. Sieki AI, ikiangushwa niko na akaunti nne.
Usiweke hizo, usiweke. Usiweke.
I'm gonna read just one sentence. Kamoja tu hivi. Thank you, and it will be successful. As soon as I get it going, I understand how it works, and then I get a couple of things going, I'll be on my feet. But you hold a special place in my life and my heart. Na mwache msinininie, mtu asijaribu kunipigia simu. I just want, for the first time in my life, I want to do some things for myself. You have worked so hard to get where you are, and I am trying to do the same thing, to have the same things and own a businesses. I don't want to be stressing over money in when I am 35. Mwanamke uko already 36, what is 35? Tokeni hapa takata. Toka badi niangushe hii live. Msijaribu kuniekelea vitu zenye sijasema. I do not have to bring things here. Alafu mnashinda mkifanya naambiwa sijui sijai heal. I left. Like, I mean, it's weird how people are.
Mtu anasema 9 months na mwenye ako na yeye.
Mimi ndio nakuwa, mimi ndio nabuliwa. Mimi ndio nabuliwa.
Anasema 9 months na mtu mwenye ako na yeye na anakuja kusimpa hapo, ameshinda amekutext usiku na mchana akikufuatia na hizo makadi zake na makandol. Kama anataka kuiba nyota si aseme.
Aende afute message zake, tunaweza vuruta hivi isome dates. Aende afute zake because I know she's very good in manipulating. I can remember kuna siku nimeenda, mnakumbuka? Kai Mungu wangu, I don't want to bring the events here. And as I said, if you are my friend na hujanipigia hiyo time yote, right now it's not the time. Don't tell me about maturity. It's time for me also to protect my name. Pia nyinyi mmenikuja sana.
Maturity makuapa.
I left because alikuwa na cheat left, right and center.
Pelekeni maturity huko mkule.
Na bado before aende kwenye ameenda, hizo nguo zenye huyo Mkisii amevaa si zake.
Ati true friend is the same.
Stop bringing me into your trash with things that I can afford.
Ngoja. Ngoja, wenye wanashinda hapo wakisema ati you're bigger than that, you're bigger than that. Ile wakati Nyema anatrashiwa huko, mnaendanga mnawaambia even you, you're bigger than that.
When I'm being trolled, am I bigger than that? When I'm being trolled.
So mtu juu haezi ongea, mtu juu haezi ongea, anyamaze, vitu zimuume, zimfanye, zimweke chini ya kulwe na ulcers na depression juu ya vitu zenye zinaonekana kwa social media juu haezi ongea.
I left kitambo sana.
Ati juu people will tell her you are bigger than that.
I said yesterday she needs to say the truth.
Ujinga.
And the truth is she needs to tell Lover Girl the truth. Yeah? Hebu nione kama hizo. I didn't have to do this.
Usieke nini zingine. Usieke inaitwaje evidence ama sijui ndio inaitwa nini. Sijui hata mimi, sijui hata mimi niweke moja.
No, I have never sent anyone to go and troll her. In fact, I used to block people trolling her. Naweza kuonyesha even messages whereby she would screenshot here messages. Aki screenshot ananiambia hizi comments ni mbaya. Hizi zote hizi. Hizi. And when was it, would I be a bad person to just let somebody to be like being trolled? Don't lie, man. Don't lie. I know, it's just pathetic. Don't. Don't. I took my time. If I wanted to bring it here, Buddy, who brought it to the social media? Was I the one who brought it to social media? I never brought anything. If I wanted to bring it, ningeileta nikiwa kwa nani? Ningeileta nikiwa kwa Obinna. If I wanted views and likes and whatever, I would have done it down when I was there. But I still sat there and I lied. Hata ninge.
Msichana mjinga.
Ndo hii ingine hapa juu. Lava girl, kaa ukijua unachezwa, niweke big screen.
Eh, muonyeshe kwenye ndio mjue nguo zenye amevaa si zake.
Ndo hiyo. Ndo hiyo.
Ashley guys is Yelsha. Stemi Yelsha ndio anaitwa Ashley. So Ashley ni yeye nguo zilikuwa za Yelsha. I was made to block her. I was made to block her.
Nitoe sasa.
Ndio hizo. Mwekee hapo waone vile alisema. So huyo ndio nguo zilikuwa zake, na juu wewe usikiagi na wewe uko na tamaa ukaitwa ukakimbia mbio juu mtoto mjinga umfikiri. Ati I need she knew, I you know I need, she knew her through me. What the hell is that? Badi hakuna kitu inaonyeshana. I knew who through who. Give me some break. I have been so silent. Sijawahi ekelea mtu. Muonyeshe hizo ni nini za hata I wish ziko nini zake zionyeshane. Angalia hapo. Umeanzia na gani? Anzia na ile ingine.
Ah, nimetaka tu kuweka hii part peke yake ndio huyo msichana asome lesson yake.
Oh.
Nani huyu? Ashley, my intuition was correct, whatever. Anawasomea mpaka kadi na bado mnaringia watu hapa. Mnasomewa hadi kadi ndio muingizwe kwa relationship. Intuition, intuition, si love, ni intuition.
Unataka ati mnaniumiza, ati sijui mnaniumiza. Mnaniumiza wapi? I moved on. I respect myself and I took my time. I did not jump from a relationship to another without knowing what I want. I am busy trying to make money, getting my life together, not running around, running from my problems. Mimi ndio natroliwa in the name of wewe, no, no, no. Sipandishi mtu unless ni mtu ako kwa hiyo screenshot. Period. Ati huyo msichana huyo Mkamba afadhali hivyo aliachwa anakuanga na kiburi. Niliachwa na nani? Niko na kiburi because I work hard for what I have. Sijawekwa.
Yes. Sasa hizo vitu zenye mlikuwa mnaambiwa sijui ati get your facts right, get your facts right.
What fact?
Ndo hizo facts, ndo hizo facts mmepata right.
What fact? Was I the one who was texted that? Imenipata. Endeni mumwambie amevaa nguo za wenyewe. Hata sisi tumejua saa hii. No wonder hata yawa. Mpaka anaulizwa, did you go with so and so? Bro, like that's low, man.
Even your friend is so mad at you, Desire. Your friend is fucking mad at you because of whatever you are doing.
That is her friend who sent those screenshots, by the way.
She's even scared of associating with you. What kind of a person are you?
Yeah, because she cannot associate with somebody.
She even told you, I'm not going to associate myself with you.
Yes.
Huh?
Because you're just mannerless. Too much. Alafu kanajifanya hapo, you know, we were not married. Who got married to you, motherfucker? Tiketi zenye ulikuwa unakuja hapa Kenya nazo nani alikuwa anakununulia? Kwa matako. Na kutumia mpaka pesa ya kwenda kutengenezwa uso. Kadungwa hizo masindano nadungangwa zitoe creases. Alafu kanaanza kusema ati kalikuwa kananitumia pesa.
Ati uso mrefu.
Alinitupua ananitumia vile nilikuwa namtumia. Ah, sinilete. Hebu hata niende nikanini. Mweni nisaidie na glasi ya maji. I've never been, I have anger issues na mi boil once. I have been so silent and protecting the wrong people. Watu wanakuja huku wananitusi, wananitusi Emma, Emma. Kutoka hiyo time yote ni yeye amekuwa akini text. You need to deal with your esteem issues, girl. I am so way ahead of you. I did you a favor. Na nikikataa mavisa zako za takataka unanikasirikia. Mi kutu naweza jipeleka na pesa yangu si pali nafaa ni hata kuni ati ninatafuta visa. Asia.
Sasa wanatuingia na place yenye hawezi ingia na visa, ni kama kuingia Kenya.
Hadi ana explain hapo, waeke tena waone mpaka ana explain tunaenda huku.
Alafu anasahau yeah. Ngoja niwaeke ingine.
Hadi anasema hana pesa, ati pesa imefungiwa kwa nini?
Anasahau amedanganya mama yake. You know, alikuwa aende, hiyo inaitwa aje hiyo country? Alikuwa aende Dominican Republic to meet another stud that I used to play with called Nilkalto.
Dominica.
Nilisaidia na maji glass moja. She was going to meet Nilkalto. Enda mkasearch hiyo. I used to play with her. A stud who used to be like, yo, yo, yo. Yeah, Dominica Republic.
Akachange to Yelsha. Yelsha akakataa, ikafika kwa Lava Girl.
Yelsha akakataa. Mimi nimekuwa silent for way too long and she never knew that I can speak out. I speak out for myself. Nobody has to come between me and my soul. I stand in for myself. I stand in for myself. I have stood for myself ever since nikiwa mtoto mdogo. Na nikifanya hiyo rorasho, I knew what I was doing. Ndio mnaniua huku kwa barabara na gari nimejinunulia na pesa yangu. Na hata kama ungenitumia hiyo pesa ningeikula. Sia. When you're dating someone, you don't count on the things that you give them. You're dating. It's not like you're in a business.
Basi pia mimi nataka kukaunta, arudishe nyama yenye nilimnunulia alikuja kukula kwangu.
Unakumbuka mtoto ulikuwa na shida ukiangusha? Ngoja kwanza niambie mweni wangu pole. Unakumbuka katoto ulikuwa na shida ukiletewa kana kusumbua kana kusumbua?
Nitakuwa kana English.
Eh, hapo. Kumbe mama yake alikuwa anapeana ndio waende wakaongee na Des. Walikuanga talking stage.
Nakumbuka kenye
Alafu mimi naamuka na kuja kucharaza nani wangu juu naamuka na hasira. Kumbe alikuwa kanaletanga kwangu ndio wakaongea. Alafu ananiambia, you know she's so extremely tired. Na nikashindwa Stemi Yelsha, how did you know our anniversary juu ulituletea maua imeandikwa mpaka anniversary date yetu? So all these people were around us. Si mngemchukua kitambo hiyo takataka na si ati ilikuwa inanisaidia.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mimi kwanza nakasirika by the way.
Huyu alidanganya mama yake anaenda.
Nyama yangu nyamaza. Badi anirudishie.
Mama yake amenipigia simu akiniuliza kama ni mimi niko na yeye ati VPN yake inasoma sijui yako mbali. Nikamwambia not me. Unadanganya mpaka mama yako.
Ngoja, niko na right ya kutalk. Ngoja, niko na right ya kutalk by the way. Anirudishie nyama yangu nye alikula kwangu basi.
Na omena zangu zenye nilikufunza kukula na miguu za kuku.
Eh.
Lava girl, you need to open up and tell that woman to tell you the truth. Because you're going to be used thinking that you're the one who's using her. Lakini juu unataka kenye unataka, tumika pia mchinga. O mchinga.
Ama guys, mnaona aje? Si ikuwe fair, si kama pia anatajataja pesa zenye alitumia.
Anirudishie kibanda zangu zenye nilikupeleka kukula.
Anirudishie tu omena zangu, not omena, pork.
Like I could not even have a friend.
Anirudishie pork yangu na ugali yangu nye alikuja kukula kwangu.
Acha nikukumbushe kitu badi. Unakumbuka ile siku yenye ulikuwa umenipigia simu niende nikuje tuende? Tulikuwa tuende Animal Orphanage. Unajua vile nilisomewa ati nimekataa kuongea na yeye na simu nikuje kwako.
Akwende huko, kwani anadhania yeye ni nani?
Alafu anaanza kuniambia mimi nikose kwenda kazi nishinde hivi na wewe kwa simu. Are you paying me to stay on the phone with you, motherfucker?
Ngoja kwanza niulize watu kama ni fair niitishe nyama yangu na ugali yangu.
Kalininunulianga hii simu ingine hapa na sasa venye kalininunulia simu kakaanza kunifanya ni kama mpaka nikaiweka kando. If you want to have your own money, you will not be in slavery.
Azirudishe, si ndio? Azirudishe ugali yangu,
Hata hiyo simu siwezi mpea. Na hata hiyo simu siwezi mpea.
nyama yangu.
What I mean is, I even said peace. It is okay to date Lava Girl. I have no hard feelings about it, but don't lie over me. Me, I have nothing.
Ape Lava Girl nyama yangu na ugali yangu aniletee Kenya.
Na mimi omena zangu zenye nilifunza. Omena zangu zenye nilifunza kukula.
Na tuachane kabisa. Unajua saa hizi nyama ni expensive.
Omena zangu. Na mimi hakuna kitu ndampea hata hiyo kama ua yake. Na hizo vitu zake nilichoma za uchawi.
By the way, unajua unaweza kuwa unakula na hiyo maua alafu
Kamenichawi, kamenichawi, nimeshinda nikianguka anguka na gari mpaka nikajiuliza ama si yuko normal. Kumbe nilikuwa na so the emails that were being sent.
Now we know who used to do that. I'm a cute star waiting for you. Since when you break up with Emma, I did break up with her a long time ago and I never brought it here. Ningetaka kuileta ningeileta kwanza kwa Obinna. Huko ndio ingetrend vizuri. But you don't give credit those people credit that they don't deserve. No, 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 no. I've been trolled for now 3 days. Your own mother thought I was with you. You leave a letter. Acha nisifunguke juu hiyo ni mzazi na nilikuwa nambeba kama mama yangu.
Eh, mzazi wachana na yeye.
Aambie mama yake aniblock achange kunipigia simu juu nita feel guilty kumblock. Hakuna mtu nitamchukua nistaki. I've been hurt before by people and it's time for me to speak out for myself.
Wow.
Saa hii wako huko ameshaandika, angalia kwa hiyo screenshot ameandika nini?
Hata nimekuwa emotional.
Ako na stress by the time arudi kwao ako hana kitu.
Eh, si nimeona amesema alikuwa na 500 $5000.
Wameshakanyaga wakikula spinach na mukeleka.
$5000 ni $5000 ni pesa ya kunini? Ni pesa ya kuambia mtu uko nayo.
Wamekula mukeleka na spinach huko na omena. Na zinaitwa aje hizo matawi? Na mumwambie mama yake amesema hata msaidia kulipa bills. Ndio akajipange. And then kuna uto tu baby stars twingine mumeanza kunishikanisha na wao. Leave me alone. Leave me alone. I have struggled enough to be where I am. Yes. Authentically, leave me alone.
Amen. Amen.
Mtu anakuenzi mpaka anakuambia nataka nikuwe na biashara kama zako, nataka nikuwe kama wewe, you have made it in life.
Respect me.
Na huyo ni mtu una date. Like what the hell? Alafu unasema the last time we were together was 9 months ago. Amwambieni amwonyeshe chats za 30th September. Saa ngapi? Kenyan time. You think I'm so she thought I will never speak out because she knows I'm so. Saa ngapi? Kwanza anaandikanga paragraph. Ndio hizi. Now don't text me. If you're my friend and you're texting me to stop, I'm not stopping. It's high time for me. It's high time for me to speak out. I'm tired. Hizi paragraph zote kangu ni yako kadogo.
Lakini nasi anatumia ChatGPT vibaya. Eh. Hiyo yote hata mtu binadamu anaweza soma kweli.
Na kwanza hata worse of it naziweka Instagram. If you're not following me on Instagram, najiita EMMASHIR na niko na nini, niko na blue tick. Acha sasa tuende low. We go below the belt hapo under huko. Kwa hiyo kasusu ya pink. Na kwanza ni the worst part, kuna kitu siwezi taka kuanika. But ambieni, unajua huyu msichana nilikuja kumshika na nini zake, nilikuwa si tulikuwa tumelogiana nini zake, Google zake. Badi.
Mimi kitu inanishtua ni hizo message zenye anatuma, yaani anatoa tu kwa ChatGPT alafu anaileta direct kwako. Kwani anadhania binadamu atasoma hiyo message yote?
Now we know who used to. Acha niwaambie, there is another person mwenye nilisema needs an apology from me, MC Ray from Uganda. That lady needs an apology from me. I never knew. You know, right, I know. Na wenye mnanishindilia bado umempost. Those videos are too many to be deleted once. Zimenishinda kutoa, nimejaribu kutoa toa. In fact nakutana na hiyo sura nashindwa hii ni nini nilikuwa na kiskisi. Hata mimi, even me, I need to forgive myself. I need to forgive myself kabisa, nijisamehe from the bottom of my heart. Nilienda kuokota takataka na vile na Kendo
Badi na mute kidogo.
niwe mai nienda paliut
Guys, ai, ai, oh, oh.
umangala na iwe rubu naku
Sema kimeumana.
Ni ya thibi wendete imwe imwe. Nduge niguo. Aya nengi wabika nduke. Okay. This kamusichana kanaweza danganya. Mi sipendi uongo by the way. As I said, mimi when we entered that relationship nilikuwa na date wasichana wawili. Mpaka nikaanza kuwauliza, do you want a throuple?
Badi,
What the fuck is a throuple? I'm just 36, I'm getting my life together. Why should I be needing a throuple?
Badi, narudi.
Why would you be accusing me every day of cheating yet it is you?
EMMASHIR, narudi. Niko hapa but narudi, acha ni mute kidogo.
Ila nimetusiwa huku nikiambiwa ati yoyo, EMMASHIR, you need to heal. I left with so much confidence. Alafu nikishamaliza relation ndio huyo tena anasema tuliachana. Why were you asking about my event? Why did you want, how much did you contribute in that event? How much money? Msichana mjinga. Ni wao wamenichokoza, sijaichokoza mtu. I've never been a bully in my whole life, but sijaipenda mtu ananidanganyililia. MC Ray alifanya nini? Kalinidanganya mpaka kanajiscriptia mpaka chat zake ati alikuwa anamtaka nini nini. Kakanifanya mpaka nikamleta kwangu mwezi mzima. Kidogo kidogo huyo lover girl, huyo msichana alikuwa anamuongelelea kwanza vibaya sana, akiniambiaga I don't even see her attractive. You don't love by how somebody looks. It is in the heart. The same person you are talking bad about is the same person now you are dating. Fine. But why are you not leaving me out of it? Leave me alone, bwana. Leave me alone. I don't bully people. I've always run my race. Nakumbuka kuna siku nimeco-host huyo lover girl akisema tukaanza kuongelelea nikimwambia vile nimekuwa nikidate wa mama na vile wamama hawana ma responsibilities mingi. Sikulala hiyo usiku kakinicharaza. Kiniambia you don't have to be like lover girl. You know lover girl is mannerless. You are the one who is mannerless. Go back to your country. Go and date stars from your country. Wacha kuharibu watoto wa wetu. Lakini hakuniharibu, nilikuwa nimekula kula. Mimi hakuniharibu, nilikula kula. But the thing is, they need to just focus. Honestly speaking now, jokes aside, let them focus. Don't talk about me. Don't involve me in your shenanigans. And you bloggers, allow us to move on. Do not tag ex wa. It is so and so dating so and so. Pea kila mtu credit yake. Period. I'm done and dusted now. Lakini nakuanga mjinga sometimes. I wasn't supposed to talk, but kuandikiwa paragraph ati mara na bully mtoto. Ai. Nimekuwa najiuliza, mtu mwenye, somebody who loves you will take you for who you are. Siku moja nilienda kubarikiwa hiyo gari. Wakati nilienda kubarikiwa, father in charge Mwala alinipatia nini inaitangwa aje, rosary. Nikimvideo call akaiona. Guys, hata sijui kama Mungu atainisamea. Niliambia niitupe na nikatupa. Kuna siku huko chini nilikuwa nacheza game na sijui ni nani alienda akaeka gospel. Mpaka ananiambia why are you listening to gospel? Mpaka nikamuuliza are you a devil worshipper? Nakatazwa mpaka kusikiliza gospel. Yo, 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 I was stupid. Na wewe siku ingine ukienda kutafuta kapinku usitafute kachizi. It's enough. Nimeshakaambia kasitafute kachizi kenye kameruka kichwa. Even your own friends are the ones who you talk to your friends, they are the ones who have sent me screenshots. I don't even talk to your friends.
They looked for me. And you know what? I wanted to have that nini. 'Cause mmekuwa mkiniekelea vitu zenye sijafanya. Lakini zingine nimefanya. Sikai innocent vile unaona nikikaa innocent. Nakwanga mbaya. Kwanza I wish ninge cheat. I wish I would cheated. Alikuwa ananiekelea kumbe ni yeye alikuwa na cheat. First off, if you ever want to date someone, they should never cut you off from their friends. If you don't have friends, it's because you are ill-mannered. If you can never keep a friend, you have a problem. Never date someone who has no friends. It speaks volumes. We mnadinyana aje hivi na scissors, alafu mnadhoromboshania hivi, mnadhoromboshania hivi, mnadhoromboshania hivi, alafu unasikia shughuli yako. Na vile nilitetea huyo msichana kusema ukweli.
At number 2, Alexander Isak. He was flying at Newcastle, scoring for fun, loved by the fans. But when Liverpool came calling, he couldn't say no. Now he's struggling to even make an impact. Right up, suddenly everyone's asking what happened to the old Isak. At number 1, Florian Wirtz. He was the golden boy of Leverkusen, the future of German football. Then he joined,
Yaani wewe ananitumia message.
but it's not the same. No goals, no impact.
I am not dropping.
One day they'll find their way back to the players.
I am not dropping and I don't even know who you are. You are not even saved in my contacts. When I'm being trolled, are you telling me to drop? Did you call me to ask me kutoka all that time how I was? Niwache. Si sasa.
Poa sana, mambo.
Poa sana. Nikwambie kitu. Usifunikie mtu, sema ukweli. Hata huyo mwenzake. Yes. Mali safi, unataka nini kwa nini yangu? Ulinitisha chai jana singekupea, ndio hiyo nimewapea. Sikupandishi. Enda ufungue yako. Fungua live yako. Ukitaka nikutumie hizo vitu nitakutumia, lakini sikupandishi. I said I will be giving my tea. Ndio niwape vile iko with evidence. Yeye aenda yake yake with evidence. Period. Lakini aache kudanganya lover girl. Fungua yako, alafu ukifungua yako niitishe nitakupatia. Hata ukijisikia usinipandishe mimi, hata sipandishwangi live za watu. But for today it is me doing me. Sikushinda saa zote nimeshinda nimebuliwa left, right and center. And every other time I would protect these people. Si sema ukweli.
Sasa niseme nianze wapi?
Poa sana. Sema hiyo ya mwenzake na yeye. Ulimuuliza kama ana date siku ngapi, lini?
Oh, my lord. My lord, achana nayo.
Wote wawili wanafaana. Uko na mtu huko unaulizwa, are you seeing someone, you are still saying no. Like, I mean, what is the essence of lying to another person? Just say the truth. Say the truth. Jitetee. I knew her 2 years ago. It doesn't matter how many years you have known someone, so long as you're in love with somebody, keep it like that. Respect that person. Respect that relationship. It doesn't matter whether it's 2 weeks, it's 1 week, it's, I don't care. Respect. Sasa nimewapea kitu ya kuongelelea leo the entire night. Sometimes
Tutakusupport, tutakusupport. Endelea, tutakusupport.
no, I don't need support. The time that I need, you know when I needed the support, by the way, mnakumbuka kuna time nilikonda sana kitu mwezi wa 5, mwezi wa 6 hapo. Hadi nilikonda. Nilikonda.
Lakini sio time pia.
Nikashindwa sasa napeleka tena mwingine nyumbani. I'm taking another one?
Yeah.
Bro, that's too much.
No, but si hiyo time hata huku naongelesha watu.
Yeah.
Kumbuka.
I even stopped going live, if you guys remember. I was drained. I had a function waiting me. I had a function that was really pressing me. Nilikuwa inaningoja. Niko na event, niko na breakup. Na saa hiyo uko na hiyo breakup, mtu akuache upumue. Ah, no, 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 no. You just need to let things slide and at the end of the day, I said peace. I healed. Saa hii ni nyinyi mmeanza kunichokora na mimi sijaichokorana. Umeona msamiati yenye nimetoka kutumiwa. Sikupandishi Don. Endeni mfungue chai yenyu mkitaka niwaekee nini nitawapatia. Sipandishi, siwapandishi. The Don, you're my friend, sikupandishi. Endeni mfungue chai yenyu. I said I will be serving my own tea. Mimi ndio nitawaambia ukitaka nikuonyeshe na kuonyesha. I am not bringing you. Stop texting me. When I needed you guys, you were not there. Sai anyone who wants to trend ni Emma Shir, Emma Shir. When I needed you, amukua. Muniwache sasa.
Punguza sauti. Aya Wino.
Hey, Moses.
Poa sana. Sister, mambo.
Umesikia poa?
Tumbo imetulia kiasi. Nataka kukaa hapa, nataka udaku. Nikuwe na electrify kwenye kunaenda vibaya na kukumbusha. But umeniamini mi na chumba tuchukii mtu bure?
Si mungening'oa huko na wewe, singeacha mblock.
Sasa ningekung'oa huko na nilikwambia ile siku ulikunywa ukalala kwa kiti ndio ukaamka ukapata nilibeba viti. Si nilikwambia uachane na akudeserve.
Boscar.
Ukweli.
Boscar nishapeana chai, angalia kwa bloggers. Nishamaliza.
Awino, ukweli nilimkataza. Na mi akaa kuwa kananipenda akataki hata nikuwe na urafiki na sistangu.
Mpaka mtu ananiambia nisisaidie familia yangu, imagine.
But we nilikukataza nikakwambia ukiona mtu anasengenya mamake mwenyewe, who are you? We ni nani?
Na wewe usikuje kuniblame.
Sikublame, najaribu kukuambia vitu nilikuwa nakwambia, unaniambia ni vile sikapendi.
Nani aliacha mwingine?
Si ni wewe ulikaacha.
Lini?
May ikiisha, end of May.
Nani amekuwa Kisii?
Si ni yeye anashinda kutuma messages kwako? Ako ni kapoko tu nikako US. Na sasa juu wa Kenya nao wako desperate na nini ya pink.
I think I gave them time. I never spoke.
They envy you, wanaku envy. Hiyo ni wivu.
But what did I do wrong to them? Mimi sijamuuliza anything. I never. Now you guys stop texting me. When I needed you, you guys were not there for me. Mungu kuwa. Nikienda kwa Obinna, were we together?
Yeah, I was with you. Mlikuwa mshaachana na Des kitambo.
No, were we together with Des? Tulikuwa na Des tukienda kwa Obinna.
Hapana.
But I still protected her and I lied.
Na akakutumia message akakwambia watu wanamtroll kwa comment section, waanze kumchukua tena, watu wajua mkuachana. Ukaanza kumpandisha tena kwa live zako. Nikakwambia aka katakuharibia polepole.
Aya, tulienda na wewe kwa nani, Sharon Wazizi.
Eh,
Tulikutana na nani tukakunywa na yeye usiku?
Lava Girl.
We are not friends, bro. I had a straight A.
Si tulimwendea mpaka kwake huko kwa mashimo huko kwa mandizi.
Listen, I had a straight A in English with papers. We were not friends, but why did you come to my anniversary first off? Ulikuwa umekuja kuwinda. Kwanza nirudishie pesa yenye nilikulipia pombe huko kwa hiyo klabu.
Na huyo mwingine anirudishie yenye nilimtumia akatengenezwa uso. Saa hii as we talk, where is King Master? King Master, if you are here, come up. King Master, kama uko hapa kuja.
Acha Lava Girl alipelipe rent. Hata wewe ulikuwa umemlipia sana.
King Master, kama uko hapa come. Ya mwisho, Moyo sikuchukui saa hii. Even though Moyo was there for me. Hata Moyo hakuwahi pendwa. Hadi kuna siku Moyo amekuja kwangu nikaambiwa waende kwao.
Eh, alitufukuzaga huyo fala na ana melanin.
Kwanza ulikuwa umekuja na brother yako mwenye anaishingi UK.
Akaniona akasema tuende tutoke huko sana.
Unajua nilikuwa naambiangwa niangalilie Yelsha mtoto ndio wakaongee.
Hadi wakanitoa kwa group ya anniversary. Unakumbuka ni wewe ulinipigia? Lakini sasa unajua kitu moja Emma, huyo mdenge ajui ni ati huyu mzungu ana try kuheal through her. Saa yeye ni hata heart kabi.
Mimi nimetumiwa screenshots na best ya huyo Des. Nguo zenye Lava Girl alikuwa amevaa matching leo sijaziona, zilikuwa imenunuliwa Yelsha. Chumba waeke hizo screenshots.
Ati ilikuwa imenunuliwa Yelsha?
Chumba waeke hizo screenshots.
Hey, hey. Si unaona pia hii fala inabeba hawa wasichana weusi vibaya.
Chumba waeke. Nita mute comments ndio waweze kusoma.
Guy.
Naambie Lava Girl ukweli.
Moyo anabebwa hivyo juu ako desperate. Guys, najua niko na echo ndio maana na mute.
Maureen, unakumbuka tukisengenya huyu mzungu?
Na moyo uliniambia.
Na Moyo akaenda, in fact Moyo wakati alikuja kwangu alikuja akaambia sistangu, "Your sister is being controlled." Na si mimi aliniambia, Moyo alienda kuambia sistangu. Nikakasirikia hadi Moyo nikimuuliza, "Moyo, you cannot talk to me directly." Nikaambiwa mpaka ni block huyo Yelsha, kumbe Yelsha ni yeye alikuwa hana makosa, ni yeye alikuwa anakatiwa. Nikaambiwa ni block mpaka akina MC Ray.
Lakini Emma, unajua kwa nini atu mi singekwambia juu pia huyo dem sijui alikuwa na nini yani. Mimi nikaambia Mo weenda uambie aje Emma, huyo msichana si mpoa.
Moyo mashetani zako zilishindwa na za mzungu, ungeweza kujiongea.
Hakuna vile hapa takataka katia mzungu wa mafia kuja aone. Emma alikuwa ananihostigi huyo mzungu anamuuliza ati kama sijui kizungu.
Ananitumia message ananiambia ni kudrop.
Hana akili kasia. Lakini Emma pia ujue watu hao wawili.
Wacha nikwambie kitu ingine. Kwa Hannah Benta acha nisiongee hizi vitu zote. It's just too much. When I was leaving, I was leaving because it was toxic.
Kwa Hana hakuwa anataka sheri la kuangalie, alikuwa analalamika akiona mtu mmepigana eye contact anakutoa nje mbio. Mbona anakuangalia mpaka nikakwambia si umupe nini aende. Atatuharibia starehe. Guys, najua niko na echo. Ndio maana na mute. Lakini lazima ni serve chai, lazima nisaidie sistangu kuchukiana. Na sistangu ananga mdomo, ni wao wamemchokoza.
Lakini Emma, nikuulize swali.
Ingekuwa ni mimi hata ni sawa. Wamemchokoza, alinyamaza kitambo.
Emma, unakumbuka ukikuja Nakuru?
Alicheat na msichana wa Costa Rica ama sijui anaitwa wapi, anaitwa Nilkalto. Nikampata na nikamuuliza na akakataa, akalamba mchanga. Hangeita, alikuwa akiona gift ananiblokia. Ananiambia tina cheat na gifters.
Guys, hata niende WhatsApp nirudi inakataaga. Imekaa na hiyo echo sana. Imekaa na echo sana.
Tuangalie
Emma ati anasema mli break up 9 months ago na si bado ile time tulikuwa na wewe Nakuru alikuwa na kutext.
Lying, like what cost you to lie? Just say the truth. Nobody's caring about who you are dating.
Alafu analie tu.
I think pia ulimnyamazia akaona kaa we ni fafu, we ni fala, unajua?
Alafu hata sasa niko sure penye wako hiyo vacation yenye muko amukulani ni peace ni Emashir Emashir. I don't talk about anyone. I have been so silent for the longest period. Anaenda kuniandikia ati nilitroll hadi mtoi wake. Where, when? Who has ever seen me trolling anyone? Who has ever heard me talking about somebody?
Ako na mambo mo.
Nikakatazwa hadi kukunywa pombe na ni pesa yangu. Naambiwa usikunywe. Na saa hiyo nakwambia usikunywe, ako na ile kitu ya kuvuruta ya moshi hivi. Akikaakaa anavuruta. Akikaakaa anavuruta.
Sasa hiyo ndio maana juu ulikuwa utaki hivyo, si ulimwambia ukaangi na msichana anavuruta vitu vuruti. Sasa uko kwa Lava Girl anaamka asubuhi anaambiwa I love you na kupenda, anashikwa nywele. Ndio nikaona huko kwa comment section anasema kumbe Emma hizi ndio vitu wako anafanya.
Nafanya nini? Nikose kutafuta pesa nianze kushikashika nywele za paka. Mimi nilale na wewe kwa kitanda badala niamuke niende nikauze plastics. That is too loyal. Hata nimesweat.
Emma, wacha nikuulize. Ati huyo mdenge alisema we si beshte yake, kwani we una invite maadui kutu kwenyu?
Nakuuliza kwa anniversary yetu si ulikuwa?
Eh,
Si alikuwa hapo akikula chakula?
eh.
Anajua nililipa hiyo kitu pesa ngapi?
Hadi tukakunywa kule kwingine kwingine kule kule.
Na nikawapata huko nje wa...
Waki,
Wapate huko nje kama wameshika matako ya plastic na haina shape.
Na mimi I've never, if it is moving on, I would have moved on a long time ago, but I was getting time to heal myself and to know what I want. Na ni correct the things that I was not doing right. But you saying that I trolled you, I'm doing, girl, rudi country yenyu takataka chenye unasambaza huku tumetosheka. Ndio ukauzia wababa kwa klabu.
Hata mi nilidhani ako kwa cult cause who does that?
Mpaka ananiambia nisisikilize gospel.
Alikuwa mchawi ukatupa mpaka rosary na hukujua kaa anajua.
Na hiyo rosary ndio nilibarikiwa na hiyo gari, na ndio gari imeshinda ikinipea accident kila wiki kila wiki.
Ndio maana hivyo tunaenda tukianguka anguka, wametutolea sadaka, mi na wewe
Lakini Emma, nikwambie kitu.
Alafu ana karma.
tunyurie.
Ah, wacha niwaambie.
Yo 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 yo, I forgot. I lost my dog and my cat.
Yes.
Imagine ananiambia it's karma for the things that you have done.
Emma, wacha na mimi sasa nikuchapie. Unakumbuka akatufukuza alafu akasema utupee bendera fulani.
Moyo alikuja kwangu nikaambiwa niwafukuze.
Huyo msichana si mpoa. Mbona ni Kenya tu ni nyinyi tu mnamdishi fiti.
Uzuri nilikula kula.
Emma, kwanza leo niliona tule tu salad guy.
Akanifanya hadi nikakula matawi na mimi nikamfanya akakula omena. Draw. Nikakula matawi na yeye akakula omena na miguu za kuku virenje.
We ukakula mamboga.
Mimi nikakula mamboga mpaka moyo ananiuliza zina taste aje, lakini niko tu hapo as a supportive partner.
Nilikuwa nakuuliza.
Hata huyo mwingine atakulishwa tu hivyo, kulishwa mamboga kabisa, ukijua wewe ulichukuliwa kama option. Yelsha ni yeye alikuwa aende vacation na akakataa, akakuwa mjanja.
Okay. Ati na wanasema wamedate sana kabisa. Na juzi tu hadi huyo msichana alicomment tu hivyo masexy sexy kwa hizo video.
Ngoja. Ah, ni hii simu yenye niko nayo hapa. Maureen, unakumbuka ile namba ingine yako ni 0720 what? Sister Maureen, ah, sister yangu ako wapi?
Amedrop.
Nataka aniambie hiyo namba juu ndio anani text nayo. Mbona asifocus na kwa nini? Maureen, kama uko hapa nipe hiyo namba yako ingine.
Inaanza na
Kuna namba fulani anani text nayo hapa, ngoja.
Ngoja kidogo. Acha nijue ni nani. Mpaka nikampeleka kwa mama yangu. Nikajilipia mahari nikiwa nimenyamaza. Mnanifuata. Hii ni namba ya mtu wako Kenya, sio hiyo. Na pia wewe mwenye unanitext hivyo hata sijakusave.
Najua ni kwa nini wanakuongelelea sana. Ni kwa sababu bado tu wewe uko tu, wewe tu ni wewe, unaona?
But mimi, why am I coming in the picture, Moyo?
Because wao wawili hawana kitu wako nayo, yeye huyu na huyu hawana. The only common thing they have is Emma.
Okay guys, if you guys, na nawaomba mkuwe wa kweli. If you have ever found me trolling someone, just write yes, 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 yes. Ndakupandisha uniambie nilisema nini. If you have ever had me trolling somebody, just write yes. Write yes. If you have ever nimekaa hivi chini to start and troll someone.
Eh.
If you have ever also heard me kuongelelea mtu na vile anakaa, just say yes. If you have ever heard me trolling a woman on how they look like, niambie.
Emma, nilisahau kukuambia kitu akipole, hata nimekumbushwa hapa na Lioness. Sasa saa zenye nilienda kuona Lioness masaa fulani saa hizo kabla food come, tuliwaona wapi? Ilikuwa saa gani? After tumemaliza walikuwa wawili kwa parking. Tukitoka sasa hivyo Gaya kin Emma kikikulacho, unaona ati kunguni haiwezi nirukia ikuume afu irudi.
Chwari ni ya mtu.
Hiyo alikuwa amekuja na msichana mwingine, si ndio? Si alikuja kwa anniversary na msichana mwingine ama?
Tutaroroa
Imagine huyo msichana Okalem kodi owada onge bana okiduor maliech ih ah ah.
ama tu ni poko.
Na sasa tunaambiwa tumetroliana nani? You know, I hate being tagged into dramas that I don't bring dramas in my table. Si auze sera zake vizuri tu.
Hey.
Na nataka kusambaza huku, mtasambaziwa tu polepole, kidogo kidogo.
Lakini pia hata wewe ma uombe ujue pia shughuli ya watu wanauko ikuwagi poa.
Hawezi niguza. Sahi I am protected by the blood of Jesus. Hakuna kitu anaweza nifanyia.
Amen.
Kalinifanya nikarusha ile rosari yenye nilibarikiwa gari nikapewa.
Mama Maria, na ukafanya popa kufe basi kama ulitupa Mama Maria wewe.
Aki. Mpaka ananiuliza mtoto wangu, yo yo yo, ananiuliza ati mtoto wangu anasoma CRE kwa nini na ni iko compulsory. Ati nimutoe.
Emma, nikuulize wewe ulikuwa unaelewa ukikaliwa hivyo ama wewe hukuwa unajua?
Mi sikuwa hata angeniambia twende right tunaenda, twende left tunaenda.
Sasa unaona ulikuwa umendengeshwa wewe kabisa, inaitaka kundenga. Na venye ako na meno fupi nikata hazijakamilika.
Tusaidiane Dora na Alani jameni, watu wangu.
Alafu mi kuna kitu moja chumba naweza hapa hivi sign hivi hata nikaekelewa bunduki. Huyo denge ni kuambiwa anaambiwa ingia live wakuone.
Acha nikwambie, mimi naweza tetea Lava Girl ni huyo msichana. Ni huyo msichana. Mimi naweza tetea Lava Girl. Nani ashaiona nimepost msichana? Aliniitisha mpaka akaunti yangu ni yeye alikuwa anajipost. Naamka asubuhi naona amejipost. Najipata na post kwa akaunti yangu. Nikimung'oa kwa akaunti zangu hiyo siku asiongeleshwi siku mzima.
Mtu yoyote akikuja ongee Kiswahili alikuwa anablokiwa. Ama natextiwa naanza kuulizwa kwa nini hawa wanaongea Kiswahili, kwa nini wa block? Alafu kako huko ya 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 ya. Chwari ni ya mtu.
Okay. Hata huyo mwingine amefogodheshwa, wacha nikwambie, amefogodheshwa.
Nakwambia ni yeye anaambiwa ingia live. Niko sure.
Guy, akipeagwa tu mamboga.
Na kwani mtu ana akili yake?
Alikuwa anakunjiwa mamboga leo lunch. Guy, hadi nikamuombea.
You know I had no issue, by the way, I had no problem. Mpaka nilikuwa nawatetea naambia watu don't go and troll them, it is okay. Tulikuwa tushaachana. Mwingine alisema hatukuwa marafiki. But now keeping lying na kuniandikia paragraph, bro. Like chill, take a chill pill. Uko vacation si uenjoy. Mimi ninauza plastic huku sipumziki. Hata nishaiona mtu akiniuliza when do you ever sleep? Mimi nani ashaiona nikikimbizana na mambo za watu? Najipata on the wrong sides of bloggers everywhere. Mpaka you know my dad today looked at me and he was like, uko sawa Emma? Like I mean, why don't you just leave me alone in peace? I left. Tuone paragraph, endeni mumuulize vizuri na mumwambie awaonyeshe hizo zake. Niko sure sahi ameshaosha. Ameshaosha ndio aonyeshe huyu mwingine mimi ndio nilikuwa simu. Nani? We didn't have to get here, but accusing me of things that I know very well that I don't do, more so when it comes to children and parents, I have full respect. Saa hii ana shida akini snoop na akaunti ya kazini yake inaitwa Tami. Tami, hiyo account ndio iko hapa. Kazini yake anaitwa Tami. Nilikuwa na post kitu yoyote anapigiwa simu na mama yake. Ni wewe unamtumia huyu msichana pesa ana post viatu kalikali. I sell shoes. When you heal, you don't troll people. You don't go to their accounts to stay there. You don't go to sit there in their accounts. Stay in your account. I stay in my account. I don't come to check on what you guys are doing. I don't troll people. There was no any day nishika hapa nikaanza kutusiana mtu, like we exchange alterations and matusi and something. Na kakanidanganyililia kakaniambia juu tushaachana tukae tu hapa tuanze kukohostiana. Na mimi mjinga, mtoto Mkamba mjinga, nikakubali. Nikaishi kuwekelea Wakamba nikiwaambia Wakamba, oh, mumeniroga, mnaniua kwa barabara, mnanisikilia wivu. Kumbe ni mchawi na mganga.
Hakuna mganga, wote ni wachawi.
Wakamba poleni jameni, Wakamba poleni haki ya. Ngoja niangushe chumba. Chumba acha nichukue kerubo kwanza. Wakamba poleni haki niliwaekelea bure. You guys were very.
Lakini ama unajua venye event yako iliuma watu wengi pia.
But you see now, did I come online to talk about what happened in my event? Ama who came through and who never came through?
No. Kuna kitu moja nimelearn na social media, Emma. Imagine watu wako na mdomo yako ingine extra. Wanachapianaga shughuli yako hadi wakati umenyamaza we mwenye shughuli.
You do not have to create a whole team to hate on one person. I am not a hater. I am not a hater. I've never hated on anyone. Alinifanya nika block Nilkalto. Nilkalto is also a stud. When I was cheating with another person, she also cheated with another person. Akaniambia we need to have a throuple, and that is where I came to know here we are done. We were done. Na hiyo Nilkalto ndio hiyo country alikuwa anataka kuenda. So Lava Girl, you're not aware. Screenshots ukitaka chumba atakutumia. Na nguo zenye ulivaa nimesema ni zilikuwa zimenunuliwa Stemi Yelsha, ni yeye alikuwa aende kwenye huko. Lakini juu ya kimbelembele ukakimbia. Na vile huyo Lava Girl tukiwa Kisii na yeye juzi nikienda kuona mtoto wa Azizi nilikupeleka kukunywa Magnum nikiwa na wewe. Niambiwa we can be a throuple, you know what I mean? Throuple with nani? Enda mkashikane. Mbona hachukui mustard wako? Kwani kwa wana wa mustard?
Throwball ni nginyo ya watu watatu wenye wanaulizia.
Si wa unblock because hata nyinyi you guys are bullies and I don't encourage bullies. Stop telling me unblock me and I am not unblocking you. Tumia yako kasudo.
Because you trolled someone nevertheless, even if you are blocked, you trolled someone.
Sasa wewe unaongoja apate mastadi wa kwao, unaongoja apate mastadi wa kwao na hiyo nini? Acha tu nimenyamaza.
What I don't like is
Awino,
Lakini huyo msichana anabeba, lakini
somebody.
niko njaa.
nikwambie Emma, Lava Girl sahii hawezi ona, unajua?
Nataka nini?
Throuple ni wasichana watatu mnakulana round. Shameless. Ati mimi niekelee kasahani kangu, mwingine aendelee kukula kasahani kangu, mimi nikikula kengine, mwingine akikula kengine. What's with the greediness? What's with the greediness?
Wewe hutaki kusikia vizuri, hutaki kukula sahani tatu wewe. Hutaki kukula sahani tatu, kumbe wewe ndio ulikataa sahani tatu. Na saizi mngekuwa watatu na Lava Girl huko. Na wewe ulikataa.
Mi ningekubali lakini singetoa nguo.
Si hata basi ungekubali ukuwe wa kuwatch na ukuje utuambie uliwatch ni nini?
Hapo niambie
Mbona unatukatishia movie?
Anatuangusha.
Guy.
Ametuangusha sana by the way.
Na niguo twara tũtaganu twa magũrũ.
Badi hukutaka hata sahani yako ionyeshwe mambo. Watu wawili wapapaze sahani yako mara ya moja, like at once.
Mi kwanza nilionaga ile picha alikuwa amevaa tule tu open mkiwa na nguo za blue, tudole twa mguu tumetagana yani. Nikashangaa sana.
Moyo.
Chumba best yetu karibu aende manze.
Imagine Njoki anadhani nimekunywa pombe. Me, I don't drink alcohol on work. Ni vile I was pissed for the fact that naekelewa vitu zenye ni za uongo. I've never trolled anyone. I've never spoken about them. Ni vile tu nilikuja nikaulizwa wapi Desiree, nikawaambia kwa Lava Girl, and that is the truth. So was there anything bad about me saying that? Ai. Oh, mara sijui nina body shame sijui nafanya.
Yaani Emma, ndio maana karibu cut off mpaka chumba.
No, mi sijai mcut off, ni vile
Huyo shetani si alimuendea na alikuja kwa nyumba yangu kukula nyama yangu, anirudishie nyama yangu na ugali. Na hiyo siku mpaka hata nikanunua avocado.
anirudishie omena zangu zenye nilikupatia ukafanya hii ukatupa.
Kinugu
Nilinunua hiyo siku sukuma na avocado. Na unajua vile ni expensive, rudisha.
ama tukujie.
Ai, wada bana. Ai. Ati na fund maisha yako. Una fund maisha yako, unatoka US, we ni mzungu, umepararia huko, mtu anakulipia flight ticket. Unakuja kwangu hata naongoja mzungu aseme take this money and go buy avocado.
Lakini sikuwa nalipa zote bado. Sikuwa ninalipa zote, nilikuwa nalipa za kulipa.
Unaongoja nikubuyie avocado na nyama. Unaangusha wazungu wewe.
Akina venye ulimnunulia kipombe ki expensive ile siku gai ya kiema wangu.
Ah, sikukuwa namlipia tickets zote, mi sipendi uongo.
No, acha nikwambie huyo mzungu atajua ajui.
But again, when you are dating someone, even if you send them money, you don't have to calculate the money. You are dating.
Huyo sahi ukaza mvalisha rangi nyeusi ndio unaweza jua ulikuwa na ghost Emma. Nilimedi na yeye hivi kama nimemvalisha kingozi kieusi tu hata kiangu mi mwenyewe moyo. Sikumpenda.
Niaje?
Wewe na wewe Sauti Subaru ongea.
Ah, sasa nini unanikulia moto kwani ni mimi? I love you too.
Aya,
I love you too.
Ni nini sasa unanichorea? Ni nini mpaka uchukui calls?
no, simu yenye unanicall ni hii yenye na stream nayo, and I was just tired and pissed because vitu zenye naekelewa, I have not done that.
Yeah. Asi uchore na unajua ndio furaha yao sasa kukuona ukiwa hivyo ama.
Furaha gani? Usikuja kuni advice ka huko chini. Nimesema muende mfungue live zenu.
Ah, sana advice nini?
Sini advice.
When I'm being trolled, nobody advises them. Kaa huko chini.
Jipiganie ma, jipiganie. Hakuna mtu hatai kupigania.
Mtu yoyote anakuja kuniambia niache, shuka.
Jifaitie.
Maturity is not where you're being trolled for no reason, for somebody else who has done something and not me. Bro, I stand in for myself. Achana nako kaka akae huko chini, ni karafiki kangu wewe. Usikatusi.
Hata zikatusi ile kitu mi nasema nijipigani. Hii dunia ma, kuna mtu anatakiaga mtu. We ni ujitakie.
Mko huko kwangu mkinitusi, mkienda huko, you cute couple, you look good. It is okay, but be real. I am real. Kerubo sasa.
Guys, I'm very fake.
Kerubo sasa.
Nilisema msiniamini.
Poa sana Emma.
I'm fake.
Unakumbuka ile pombe ulininunulia Magnum?
Poa. Aki na vile kilikuwa kinakupigia masimu ati mumefika wapi? Hey, kimenibo.
Kinuhu.
Ile pombe yenye ulininunulia, tuitishe pesa yetu.
Alete aturudishie. Na vile alikuwa anapiga masimu ati mumefika wapi tukitoka huko kwangu, mpaka mkamuendea kwake. Hey, inauma. Mimi amenibo.
Hadi mpaka nikapotea. Alafu anasema you guys need to differentiate between friends and acquaintances. What is acquaint? If somebody asks you what's that, what will you say? Msichana mdogo mchinga. Ulikuwa unatamani nikisema na kulanga kasusu ya pink, kumbe ndio ulikuwa unatakanga kwenda kukula. We knew each other. EMMASHIR knew her through me. It doesn't matter where you knew somebody from. So long as you have someone, respect them. Respect what they have.
On the other hand, ma pia inaweza kuwa lover girl anaweza kuwa alianza kukusikilia wivu tangu enzi zenyu basi kumit.
Kwa hivyo ni wenyewe alikuwa anatumanga zile emails.
Juu kama ati mnaachana hivi kama ameingia hapo ndani ni kumaanisha alikuwa tu na kinyongo, na unajua hiyo kinyongo inaweza pia mnyonga yeye mwenyewe.
Sasa wacha hata hivyo. Wacha ni vile sitaki kumention watu wengine hapa because they really reason like human beings. Ujue ule mama wake wa Nigeria ali reach out. Unakumbuka ule mama Azeta? Acha niwaonyeshe.
Huyo lover girl amwambia akimleta Kenya tutampiga atajua.
Unakumbuka mama Azeta? Ali reach out.
Uongo.
We. Hebu nikanyagie zingine. Wacha zingine ninyamazie because mimi sina shida na mtu yoyote, lakini don't mention my names.
Usinyorokeshe tena sana ikuwe story mob.
Na nyinyi bloggers, when you are putting the story out there, don't say EMMASHIR. Ukiniweka ni mimi, ni mimi peke yangu. Wacha kuniongezea marupurupu. Wacha kuniongezea marupurupu. Mama, am I shouting? Am I shouting?
Guys, guys.
In short, wazuie story yako juu we ni wewe kidhing hapa.
So
Wazuie ama wazuie, yani wacha wazuie kabisa.
I'm sad. I'm just sad.
Kuna mtu anasema ati alikuwa na chali tena. Mmepeleka tena hii maneno mbio sana. Ati Steve tena.
It's okay.
Hi my love.
Tupe ruhusa tubonge about hizi zote comment section tuzichambue.
Hata nimeshout mpaka mtoto akapanda kuangalia if I'm okay. She has never heard me screaming. Hajaisikia nikipiga kelele. I was just tired.
Guy, mnasikia ati Bwari alikuwa na boyfriend. Ni sawa kukuwa na boyfriend si shida, lakini jiheshimu tu.
Ndio maana alikubali tununuliwe pombe wakati tulienda Kerubo Magnum. Kuna baba alikataa, alikuwa anataka kutununulia pombe, nikakataa, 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 mwisho akaniambia tukunywe hiyo pombe, na nikakubali na tukakunywa pombe huyo mwanaume.
Kwani kunaendaga aje guy?
Labda nadhani atanunuliwa gari.
Guy.
Mi nilikubali, aliniambia tukubali na tukakubali na tukakunywa. Tukakunywa pombe huyo mwanaume na tukakataa keti na sisi.
Huku Kisii ametembea kwa mguu sana, labda atanunuliwa gari.
What the hell? Kwani mimi nilinunuliwa? Hebu na nyinyi mshuke niende nikacheze match sasa, imetosha.
Ndio maana Mungu anaamuaga tu kunyamaza tu hivyo juu. Ah, tutaikunywa tu venye imekam.
Niliwaambia mkiwahi taka chai yangu niulizeni mimi mwenyewe ndio nitawapea. Ni mimi nitawapatia na niwapee vile inafaa. Niwapatie tu vile inafaa, vile inafaa, vile inafaa. Hakuna haja udanganyililiane mtu.
Eh. Emma, lakini wacha nikwambie wewe,
Hadi ninaekelewa mimi na cheat na naekelewa ati so and so you are cheating on so and so, you are cheating on somebody's wife. Simply because you heard me saying I have a fetish with married women. So now I have to date all married women. I only cheated once and I should have cheated the entire time. Na nikicheat pia wewe ulicheat na Nilkalto.
Hiyo ukisema hivyo pengine inamdunga kama sharp sword.
Kwanza hata mimi nilijilipia nikaenda huko nikaenda nikachapa mara mbili.
Iseme na kizungu ndio asikie.
Waenda wakatranslateana, si ako na mtu anaweza mtranslatea.
Twice.
I was really working hard. Tulikuwa tumeanza tu hivi vile tulianza kujuana, nilikuwa na mtu na yeye alikuwa na mtu. Tulikuwa na mtu mwenye tulikuwa tunaenjoy na yeye alikuwa na mtu. Kwani mimi I don't lie. Mimi sijui uongo. Na najua ule hajaambiwa kuna Nilkalto.
Uongo ni mbaya.
Man, this girl. You are too low, man. You are too low. Kwanza ukaiona mtu mwenye hata asikizi mama yake, you are very low. I gave you a chance, you trashed me. You pulled my dignity down there. I'm gonna pull it with you.
Alafu Emma, hata wakikudrag aje we umechoma kama uclean.
And then the best yake ni yeye ananitumia hizo screenshots. Me, I didn't know.
Ni juu nobody understands. Hakuna mtu anaelewa shughuli ya huyo denge, unaona?
Na amuulize apart from club ni nini ingine anafanyaga. Asiposema nitakuja kuwaambia.
Haezi washo.
Muulize kazi yake, muulizeni profession yake, asiwaambia nitakuja kuwaambia.
Si ni tarot reader.
Wachana na hiyo ya kudanganya watu. Yeye yeah, ajisomee. Why would you be reading cards for people and they are not working on your side?
It is very dangerous.
I'm asking you.
Aingiani?
Alafu mbona usijisomee basi ukuwe na at least relationship moja yenye imewaka? You know, I've been single for 4 years. Motherfucker, you've not been single. You have been hoeing. Kuna tofauti ya kuhoe na kusingle. Mzuri kitu yote iko kwa hii nyumba nilinunua mpya, sikukuja na kitu niliwahi toka nayo huko.
Alikudanganya.
Mpaka kitanda, mpaka beddings. I am that spiritual. Siwezi lala na msichana mwingine kwa kitanda nimelala na mtu mwingine. That's how spiritual I am. Because I love myself and I have a dignity as a woman. Hata huyo mwenye nilikuwa na yeye nilikulia huko Dubai na pia alitumiwa hizo screenshots. I think alitumiwa na Wakisii wenzake juu alikuwa Mkisii.
Ai, wakanesa we na we ni international. Ati ulimkulia wapi?
Ni Dubai.
Ah, hai.
Kwani ilikuwa uongo, si ni ukweli?
Ndio maana wanakuroga.
Na wakamtumia mpaka picha zangu nikiwa kwa klabu Dubai na ilikuwa ukweli na nilikuwa nimemwambia. Lakini nilikadanganya pia kajinga, mtoto mjinga.
Kilifaa hivyo.
You don't play with me because I have been so silent at the same. No, chill, man. Chill. Chill.
Ati na ule mwingine akakuja na details mingi sana na portrait. Guy.
Hadi naambiwa ati I was seen somewhere with a girl, sijui blah blah blah. I wasn't. Hadi naekelewa nikionekana na familia yangu. If you have ever found me anywhere, you always find me either with Chumba or my sister. Ha, shinda ati wewe enda wihili uliachwa.
Hey.
Uliachwa na nani msichana mtoto mjinga? Kuna time nilikuwa nataka kitu kwanza nikasimp na tulikuwa tumeachana. Mimi usinichezee pia. Kuna kitu nilikuwa nataka.
Nakumbuka ukinishow hiyo story ya kusimp.
Kerubo.
Ema.
Aki wewe na Sharon, I will always come to visit you guys in Kisii. Siwezi chukia wa Kisii because of one character, but just to let you know and to set the records very straight, you will always be my friend. Wewe na Sharon Wazizi, you guys, you are amazing and you guys just know that you have a friend in me.
Thank you. Hey, lakini huyo demu naye arudishe tu pombe yenye alikunywa Magnum. Hiyo ndio inaniuma tu. Hey. Na anasema si friend na vile alikuwa anapiga masimu.
Na kuminya hiyo siku ya anniversary huyo aliminya, na hapo ndio unajuliaga juu hadi ile kuminya aliminya ungeona ni kama anaminyani ya ubaya.
Nakwambia nilikuwa nikiamka hivi napata post zishapostiwa. Saa hii hata nimejaribu kutoa zimekataa kutoka. Mtu ana deleting aje once aende a select zi delete. Kuna vile TikTok nimejaribu kufuta, nimefuta, nimefuta hazinini haziishi. Na kaka naona mchawi mwingine tu ameketi mahali ametukuta anakuja anaandika hapo you looked good. Acheni kunirudishia hizo uchawi.
Nyuma ni kwa shonde, waambie nyuma ni kwa shonde.
Chwari ni ya mtu.
Nyuma ni kwa shonde.
Mi niko na roho ya utu bana. Ni ngumu sana hata usikie nimeketi chini kutusi mtu. Fei sasa. Wewe ulikuwa wapi when I was healing by the way? Ile siku tuende tulikuwa nimeenda unajua. Yaani maisha ni ngumu. Maisha ni ngumu.
Mwachie Mungu, aachiwe nini juu na wewe unabebesha Mungu mizigo na tuko.
To talk about this kwa limelight.
Yeah.
Then kidogo kidogo ndio amekuletea chai. Eh? Na venye alikuwa anatukana mpaka anaitwa mchawi.
Hadi naambiwa ati nakuanga na kiburi.
Wewe unamsupport.
Huyu stud anakuanga na kiburi juu amewekwa na mzungu. Ameniweka wapi? Siku yenye nilikuja kunini nyumba, unajua hata ni mama yake alimwambia tulikuwa tumekosana. Ananiuliza ninatafutana na nyumba ni nini ya nini na nafaa nikuwe naenda kwao.
Lakini Emma, ukikumbuka ile siku ulikuja, nilikuulizaga ni mchambe, ukaniambia nizuie.
Unasema kumchamba na mimi Emma
Cause that's not my character. I don't nini people. I don't bully people nani. Moyo.
Lakini sasa unaona saa zingine Emma, maturity kuna kutu haingianagi.
No, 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 ni omuntu kumuntu, omuntu to omuntu kumuntu. Mimi na yeye one on one.
omundu kumundu.
Eh? I don't need to use somebody to speak up, for me.
Hakuna vile hapo.
I can speak for myself.
Hujaongelelea pia penye hizo ninio zake za uchawi tulienda tukalipa huko $20 tusomewe nyota. Mi niliambiwa nitaolewa, sijaipata hata lele sijaipata. Moyo Emma alikuwa ana promote hiyo dem mpaka job, mpaka Emma anatuambia kuna kitu inaitwa ninio inaitwa spiritual something. Mpaka nikajaribishwa uchawi juu ya Emma.
Ai, oi. Ai, oi, Emma wangu. Emani, Emma, nikwambie. Wacha, we, huyu mama ana akili.
Aki si funny. Emma, unajua kitu inanishangaza ni ile siku tukiwa na wewe, unakumbuka venye alikuandikia message anakubeg urudie.
Why is she so thirsty for Kenyan studs? Because say I have counted four. Why are you so thirsty for Kenyan studs? Why don't you keep one?
Are you on a mission?
Are you on a mission to spread something? Nakumbuka I even asked that.
Mimi Emma, acha nikwambie kitu, mpaka ukaitwa mchawi.
Yaani mpaka tukakemea, yaani ukampea mpaka biashara, ukampea mpaka viewers. People are using you to trend, man. And ndio urabe mwana mo ito na ndwi with her. People are using you to trend. Ule msichana hata juzi hata hiyo wakuwa kwa hiyo chai yake na yeye walikuwa wanatumia mbili. It's not even funny.
I don't care about viewers' faith. I don't care how many people they are watching. I got nothing to do with them. Just for them to leave me out of it. Don't mention my name. Even if people write, how many people normally see here them people writing their names here? Have you ever seen me reading them? I assume. But now it's enough. It's enough. Mimi, every other time somebody writes their name here, I assume. Or I just mute na niendelee na kitu yangu. But anyways, that's no. No. No, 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 no.
Wasikutaje kama hawana topic, kila mtu arudi kwao. Hakuna ati saa zenye ati tutakuwaga tunakaa hivi, mtu tu anaanza wazimu zake na jina ya mtu, unaona? Hapana, either waache kukutaja ama kila mtu aende kwao.
Yeah, don't just mention me.
Hatutakubali pia wakutaje.
Don't mention me. Don't mention me. Do not try to mention my name. Na nyinyi bloggers, if you record anything, don't use my name ukitumia nilifanya. Na, no, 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 no. We were not together. So Lover Girl deserves her. Her deserves the other one. They deserve each other. Period. But don't bring my name in it. They deserve each other. I haven't said anything about them. I haven't. But don't lie over me or anything to do with me. Ati mara I trolled a child, sijui I did. No, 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 no. Don't seek sympathy with me. I don't know why I am a threat. I'm not supposed to be a threat to anyone. Hebu shukeni nikacheze match mimi, ni saa 3.
Wacha tuwape maneno ya mwisho tu, tuende tukalale. Nyuma ni kwa shonde na nyuma siku zote ni kwa shonde. Emma, usirudi huko.
Na pia nyinyi mkifungua lives zenyu, mimi nisitajwe na mtu kwa live yake. Kila mtu tu ajiletee chai yake. Nimewapea, tumeanalyze wote pamoja. Nimewapea yenye nilikuwa nipeane. Shukeni sasa.
Wagwan.
Aya, wagwan.
Emma.
Everybody to run their own race.
Sawa Emma, lakini ni sawa Emma, lakini usikasirike. Sawa, we love you. Everybody here loves you.
No, no, no. Okay.
Sawa.
Thank you. Yeah.
Haya.
Ankush pia ukiniweka hizo mavitu hatutaelewana na wewe. Don't put somebody else. Ukiwa record usiniweke sister, I mean ex wa. I have so many exes. When people don't talk about me, I don't talk about people. The last parting shot is I don't bully people. Period. I don't bully people. I cannot bully people because I know how it feels to be bullied. I have been bullied before. Go for Bantu girl. Bantu girl has respect. Chiko, hiyo ni kichwa yako? Hiyo ni kichwa yako? Kai. Aki nywele zinafunikanga mambo mingi.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.